إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الله سبحانه وتعالى katika hii aya suratul Maida awakumbusha waumini neema kubwa aliyowapa, nayo ni neema ya dini ya Uislamu kuwa ilikamilika siku hiyo. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah subhanahu wa ta'ala awaambie Waislamu, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizieni nyinyi neema yangu ya kuwapa hii dini, wa raditu lakum al-islam dina. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka wazi kuwa ameridhia Uislamu kuwa ni dini yetu. Ibadallah, katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala aweka wazi kuwa kama kuna dini iliyotimia na iliyokamilika na dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia ya Uislamu ni ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha hii aya wakiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba wake wakiifuata. Ibadallah, يقول الإمام مالك بن أنس رحمه الله تعالى: من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة، ذلك بأن الله سبحانه وتعالى يقول: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. الإمام مالك رحمه الله تعالى sema, yoyote mwenye kuzua uzushi katika hii dini kisha akauona uzushi ule ni mzuri, basi huyu amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana katika risala. Kwa nini? Qala lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema, al-yawma akmaltu lakum dinakum al-aya. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ameweka wazi kuwa dini yake ameitimiza. Fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina. Chochote ambacho Hakikuwa dini wakati ule hii aya ilipoteremka, haiwezekani kuwa leo kitakuwa kitu kama hicho ni dini. Ibadallah, يروي لنا الصحابي الجليل عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hapakuwa na mtume yeyote kabla yangu mimi isipokuwa ilikuwa ni wajibu wake na ni haki juu yake kuwaelekeza umma wake katika ile kheri anayojua ni kheri kwa umma wake, na kuwaonya kutokamana na shari anayojua ni shari kwa umma wake. Kwa hivyo hakuna kheri yoyote katika hii dini isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika kheri kama hiyo, na hakuna shari yoyote katika hii dini inayotukabili isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonya kutokamana na shari kama ile. Qala jalla wa ala: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Ukitaka njia iliyonyooka ni hii aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawafundisha masahaba wake. Hiyo ndiyo njia iliyonyooka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha sisi tuifuate. Wala tattabi'u subul, wala msifuate vijinjia vinavyowekwa na watu ambao sio Mtume sallallahu alaihi wasallam, vinavyowekwa na mashetani kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitawapoteza katika njia iliyonyooka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ikiwa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amwambie mtume wake aseme fattabi'uni yuhibbukum Allah, ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili upate mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, akupende mja wake. Wayaghfir lakum dhunubakum, na juu ya mahaba Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe madhambi yenu, lakini kwa sharti fattabi'uni, ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى محذرا عن مخالفة النبي صلى الله عليه وسلم: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وتهذاري wale wanaokhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amri moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukikhalifu, waingia katika tahadhari hii anayoitoa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya, an tusibahum fitna, isije ikawapata fitna, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata adhabu kali yenye kuumiza. Kuna fitna zaidi kuliko mtu kujiona ajua zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa atazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, يروي لنا أبو هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله، ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. رواه الإمام البخاري. Umma wangu wote wote wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa kuingia peponi. Masahaba wakashangaa na maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi mtu atakataa kuingia katika pepo na ni sehemu ambayo kuna neema itakayokaa milele? Qalu wa man yaba ya Rasul Allah, nani atakayekataa? Qal man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, mwenye kunitii mimi basi ataingia peponi, na yoyote atakayeniasi basi huyo amekataa kuingia peponi, bimaana amechagua mwenyewe njia ya kuelekea motoni, waliyadhu billah. Yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah, ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum, rawahu al-Imam ad-Darimi. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, fuateni wala msizue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mmetoshelezwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameitimiza dini yake, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifikisha hii dini, wala hakuna chochote katika khairi isipokuwa ametuongoza. يقول ابن عمر رضي الله عنهما كل بدعة ضلالة وإن رآها الناس حسنة, kila uzushi katika hii dini ni upotofu, hata watu wakiuona uzushi kama ule ni mzuri. Ibadallah, salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, njia yao ilikuwa ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufuata masahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuwaiga. يقول الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى أصول السنة عندنا الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم. أصول السنة عندنا، misingi ya sunna kwetu sisi, الاقتداء بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, kuwaiga mitume, kuwaiga masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tarku albid'a, na kuacha uzushi katika dini, wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ni upotofu. يقول فضيل بن عياض رحمة الله تعالى عليه، فضيل بن عياض katika kuonyesha uovu wa uzushi katika dini, يقول من جالس المبتدع warathahu al'ama, yoyote mwenye kukaa na mzushi katika dini, yule mzushi atamrithisha upofu. Wayaqulu rahimahullahu ta'ala, na asema tena rahmatullahi ta'ala alayhi, idha ra'aytu rajulan min ahli sunnah فكأنني أرى رجلا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإذا رأيت رجلا من المبتدعة فكأنني أرى رجلا من المنافقين. Nikimwona mtu katika watu wa sunna ni kana kwamba naona sahaba katika masahaba wa Mtume sallam, namna wanavyofuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nikimwona mzushi katika dini ni kana kwamba nimemuona munafiq, wal billah. Na haya mazungumzo huwaudhi sana wanaozua katika dini. Wengi katika wazushi hawapendi kuyasikia haya maneno, lakini ikiwa huyapendi haya maneno, kwa nini uwe mzushi? Rudi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi haya maneno ni matamu kwa kila mwenye kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiona maneno kama haya ya kutia dhiki, tizama ile njia unaoifuata. Je, ndiyo njia aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam au la? Wengi katika Waislamu leo katika ghafla. Mwezi wa Ramadhani umekaribia sana, na karibuni tutaingiliwa na mwezi wa Rajab, na Allahu almusta'an, zile bid'a mtakazoziona zitakazozuliwa katika mwezi wa Rajab. Na biidhnillahi ta'ala lana mawaqif insha Allah ta'ala katika juma itakayokuja kuzungumzia kuhusu uzushi uliozuliwa katika mwezi wa Rajab. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.